Wa kusaka vipaji uswahilini hatimaye umewadia na ni masaa machache tu yamesalia kuweza kufikia siku yenyewe tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2023 katika viwanja vya shule ya msingi Turiani Magomeni Makuti. Na hapa nipo na mabondia ambao watapigana supported main card, yani ile pambano la mwisho kabla ya main card, na si mwingine ni James Kiliani pamoja na Samatta. Wenyewe wapo hapa na makocha wao. Sasa tuanze na nani? Na kocha au na nianze na bondia? Sogea basi hivi karibu. Mambo vipi kwanza?
Da, mambo poa sister.
Umejipanga?
Bwana nimejipanga, nipo vizuri, maana hapa lipo nina mwani. Nina mwani wa kuwasha mwanangu, nipo vizuri sana. James Star kama kawaida yetu, mwendo wa ngili mwendo nje tuogopa tukimbie.
Samatta kampiga mtu KO mara mwisho.
Asubuhi kelele kwake, yeye kwangu mimi mapema tamshusha asubuhi hata kidogo. Yani mapema tu dadangu, naomba tu washabiki waje kwa wingi waje kuangalia mchezo vizuri, kwamba nipo vizuri, nimejiandaa, nafanya mazoezi muda wote, yani mwanzo mwisho kakanyaga. Yani mganga akamdanganya.
Mganga kamdanganya.
Mganga akamdanganya, anatokaje sasa kwa Star Boy?
Kumbe Samatta anatumia waganga.
Waganga wamemdanganya, ndo kaida yake hapa hapa toki mwanzo mwisho, sisi nanuna muda wote.
Kwa ile KO ilikuwa ya waganga ile.
Kio kabatisha yule waganga, hana jambo huyo. Aangalie mtu kupiga naye, sasa mtoto anakurupuka tu.
Kesho muda kama huu sio kaa uzungumzi.
Aulize kwanza. Kesho mimi nasubiri kwa hamu hapa ndio nimekwambia nina moto, maana nina moto sana. Na moto wa kuwasha, nataka washabiki wangu waone kazi, sasa muda mrefu wamenimisi hawajaniona. Kwa hiyo mdogo wangu atulie. Yaani aje asiogope, asikimbie.
Kwa umepewa kibonde wako.
Huyo kibonde wangu asumbui yani, asikimbie aje.
Unamudu.
Na muda asumbui yani mapema tu.
Kweli?
Kweli kama kaida kazi kazi Star Boy, atogope tukimbie mwendo wa kununa.
Kesho sio kasema alizidi uzito.
Haina cha kuzidi uzito yani, mimi namtaka muda wote hata sasa hivi yani. Maana mimi nina moto kama nilivyokupanga, nipo vizuri, nimejipanga na mashabiki wangu na makocha wangu kwamba sina mtelu, namsubiria yeye. Atapokuja ndio nitapompokea. Kama kawaida Star Boy.
Kwa kesho anapigwa KO au kwa point.
Kesho sisi kusema napigwa KO, kesho anapigwa popote anapotaka yeye. Anapokuja ndio tunapompokea. Sisi kusema KO. KO automatically inatokea tu. Kwa hiyo atapokuja jinsi tunapompokea.
Ila unampiga mpaka ana enjoy.
Asubuhi yani kwa Star Boy anatokaje? Kwa Star Boy kutoka. Star Boy kama kawaida mwendo wa ngili mwana nje tuogopa tukimbie ndo zetu sisi. Sisi tumekuja kununa kufanya kazi. Mimi nimetumwa kazi.
Umezaliwa kupigana.
Ndo kazi yangu hiyo. Hiyo nimeweza kupigana.
Yaani bila ugomvi wewe unapenda tu kupigana.
Mimi nawasha popote tu mwanangu dadangu. Yaani mimi muda wote nawasha. Ndo kazi yangu yani. Mimi mwendo wa kununa tu sifagilii. Star Boy aogope kimbii mwanzo mwisho. Yeah.
Samatta, umemsikia huyo?
Nimemsikia vizuri na niliomba kwa Mwenyezi Mungu sana. Niliomba kwa Mwenyezi Mungu sana mpinzani wangu asiumwe. Yaani tuwe vizuri, asipate matatizo yoyote, maana namsubiri kwa hamu sana.
Asipate malaria.
Yeah.
Anasema mganga kakudanganya wewe, waganga bwana, waganga wengi Samatta.
Siku zote sijawahi kuamini mganga. Yeah. Mimi najiamini mimi mwenyewe kwanza, naamini kile ninachokifanya.
Kwa mganga uliomtumia mara mwisho kampiga mtu KO ndo unamtumia sasa hivi.
Hapana, sijamtumia mganga.
Alafu kocha anaonekana waganga anawajua kocha.
Kochangu kama unavyomuona yuko vizuri.
Kocha vipi?
Safi, habari bwana.
Mmemsikia mpinzani?
Tumemsikia mpinzani. Kwanza hapa tulipo tunashukuru Mungu mpaka leo hii tumefika salama. Siku ya leo tarehe 17 tunategemea kesho Mungu akatuamsha salama tarehe 18 tunakutana na mpinzani wetu tarehe 18 kwenye ulingo, tumwangalie maneno yake aliyosema hapa kweli, je atafanya
Alhamdulillah.
Mganga mmemlipa kocha, mganga mmemlipa?
mganga gani? Sio mganga wetu mazoezi tu. Kwa waganga wache waende wao, sisi tunafanya mazoezi.
Anasema Samatta kayakanyaga.
Kaya kanyaga nani mpinzani anasema kaya kanyaga Samatta. Washaongea wengi kama hivyo, lakini yeye kama akitaka kumjua Samatta kwamba mtu gani amfuatilie ataona, lakini asimfuatilie kwa leo, kwa sababu akimfuatilia kwa leo atakopo aje kwenye lingi.
Yeah.
Amfuatilie kwa kesho kutwa.
Yeah.
Baada ya pambano.
Baada ya pambano.
Baada ya pambano asimfuatilie leo, yani namuonya leo asimwangalie, atakuwa aje kwenye lingi. Lakini kwanza hayo hatuyataki.
Mambo ya mpinzani hajatokea tu yataki.
Tunashukuru leo kaja salama hapa kapima, basi na tunaomba Mungu atufikishe salama hiyo kesho aje vile vile kwenye lingi kama alivyokuja leo kwenye kupima.
Anasema anampiga mpaka ana enjoy. Yaani unapigwa huku una enjoy yani.
Hayo maneno tu. Mimi niko natamani yani kama hivi leo si umetuoji. Niko naomba kesho baada ya pambano uje tena vile vile kutuoji, kwa sababu sisi tunasemaga afu tunafanya na vitendo. Sasa sijui kama yeye vitendo anaviweza.
Au tuamshe hapa hapa. Tuamshe hapa.
Hela mmelipwa kesho Samatta, muamsha hapa vipi?
Tuamshe hapa hapa. Mimi niko tayari muda wowote. Yeah.
Umekula lakini mazoezi umefanya?
Yaani kama unavyoniona niko vizuri.
Kesho muda kama usije ukaniambia oh kwanza alizidi uzito, nikaamua nicheze tu hivyo ndo mnasemaga hivyo mabondia.
Hapa yenyewe kanizidi uzito. Hapa kanizidi uzito, lakini mimi najiamini niko vizuri.
Kakuzidi kilo ngapi?
Nimetoa 58, ametoa 60.5.
Kwa kakuzidi kilo 2.
Yeah.
Na wewe show show tu.
Yaani mimi show siandafii, siogopi. Kama gym yetu inavyosema, lete kazi tufanye kazi. Niko kwa ajili ya kufanya kazi.
Kwa hiyo kesho ukipigwa ujue umepigwa tu. Swala la kilo kuzidi umekubali mwenyewe kucheza.
Sijawahi kufikiria kupigwa. Mimi nataka niwapige tu. Kupigwa sijawahi kufikiria kamwe katika maisha yangu. Yeah.
Kocha, Shwari?
Ah, shwari.
Unaendeleaje?
Safi.
Unamwonaje bondia wako?
Mimi bondia yangu iko sawa. Yaani sina wasiwasi.
Mazoezi kafanya lakini bondia kocha.
Mimi sina wasiwasi. Sina wasiwasi.
Haki ya Mungu.
Mimi namwamini sana bondia yangu.
So pap KO round ya kwanza hoi.
Mimi namwamini. Yaani mimi kocha wangu namwamini kwa 100%. Sina wasiwasi. Kwanza mimi siongei kwa sababu namjua boksa yangu. Namjua vizuri.
Kocha SAMATTA anasemaje? Bondia wake msimfuatilie leo maana kesho mtakimbia hamtakuja. Mfuatilie baada ya kesho bondia wake anasema.
Unajua hawa ndugu zetu hawa. Sisi watu tunaokuja wageni wageni wanatuona sisi hatujui ngumi. Lakini sisi yani ngumi tunajua kuliko wao.
Ngumi imezaliwa hapo kocha.
Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tumetoka kwenye shina ya ngumi. Kwa sababu sisi tumetokea amacha. Tumecheza sana amacha karibuni miaka 20. Sasa tumekuja huku. Sasa wao wakituona wanatuona sisi kama underdog.
Kama wanawamudu hivi.
Kumbe watu wana miaka 20 kwenye ngumi, wakati wao pengine wana miaka miwili mitatu. Alafu wao makocha wao walikuwa wengi. Wengi ngumi wanajifundisha kwa kuona. Na sisi ngumi tumesomea toka amacha. Umeona toka amacha tumeanza amacha.
Kwa wewe mtaalamu.
Yani full. Ya wao wakijua jabu, wakijua light na makocha wao kwa sababu wametoka uswahilini huku, wameingia kwenye majimu mengi, wameona ngumi wanakuja kufundisha.
Wanakuja kusumbua huko.
Lakini sisi ngumi tumesomea kwa sababu tumesomea, sio tumesomea kwa hawa toka wakati huo makocha wa Cuba Tanzania hapa wanakuja kwenye amacha.
Kocha umesoma Cuba?
Makocha wa Cuba wanakuja hapa kwenye timu yetu zetu za amacha. Sie tumo. Tuko kwenye timu. Sasa wakituona wanatuona sisi kama ndio tumeanza.
Kwa hiyo kesho ushindi lazima.
Sisi
Tim Kiliani kesho wapumzike wasiwe na pressure, ushindi lazima.
umemwona huyu? Huyu watu wanamuona kama underdog, lakini huyu majeshi yote ya Tanzania unayoyajua wewe kacheza magereza, kacheza JKT, kacheza Ngome, kacheza wapi, lakini watu wakimuona wanamuona underdog, sio underdog. Siku anaanza kucheza ngumi Kidunda. Pale naniyo hapa naniyo Amana Club, siku ya kwanza huyu anaanza kama dogo dogo. Sasa anajua ngumi vizuri. Utaona kesho, utaona, tusiongee.
Tuseme sana.
Mimi sipendi kuongea. Utaona.
Ushindi lazima kesho.
Mimi nimekwambia utaona kesho.
Atake anapigwa, asitake anapigwa.
Huyu stamina mwamini.
Haya bana, kila laheri. Takutafuta kesho muda kama huu nakuuliza kocha, amacha iko wapi kocha jamani? Amacha iko wapi? Hadi masomo ya Cuba kocha.
Amacha ndo shina la ngumi. Lakini wengine ngumi wameanza kwenye matawi juu. Sisi tumeanza kwenye shina la ngumi.
Haya bana, kila laheri kocha.
Nanuna tu kesho.